Unatoka nje ili mimi niambiwe sijakulea vizuri, si ndio? Eh? Haya, kula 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 kula. Wewe kula.
Ila sijui kwa nini mama mkubwa ananitesa hivi.
Huyu kama mtoto wetu tu.
We nani? We nani? Wakati unarudi hapa kwangu nishakupa masharti yangu. Sharti langu la kwanza kabisa kwangu kufika mwisho saa 2. Sawa? Eh?
Taarifa zimetapakaa mtaani kuwa unamtesa Funabo.
Changamka. Ai, hii mikono yako hii unashindwa kupiga deki wewe hivi, ukakausha eh? Unakuwa umeoza kwenye kula unakula haraka haraka, lakini ukaua kudeki unafanya kudeki. Changamka.
Fonabo, kuna maswali yamenishinda. Twende ukanisaidie. Hivi baba mkubwa, maisha ni nini?
Baba, maisha ni fumbo. Tena ni fumbo ambalo mpaka sasa hakuna aliyewahi kulifumbua, kwa sababu unavyojua maisha ni pale unapozaliwa ndio maisha yanapoanzia. Kwa sababu kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kufa. Hapa katikati baada ya kuzaliwa ndio kuna neno maisha, kwa sababu baada ya kufa maisha yanakuwa hayapo, ila kuna watu wanaendelea kuishi. Unanielewa? Kwa hivyo tunapozaliwa pale katikati tunavyoishi, so tunaishi kwa malengo. Unalenga nini? Unahitaji kuwa nani baadaye? Unaelewa? Sababu tunaenda kwa ngazi, tunakuwa. Ukishazaliwa kuna kutambaa, ukishatambaa kuna kutembea, kutembea kuna kuongea, naenda shuleni. Ukishafika shuleni kuna vitu unajifunza, utakuwa na future, una maisha yako, malengo yako baadaye. Hayo ndio maisha. Ni kwa nini umeuliza swali kama hilo?
Hamna, nilitaka tu nijue maisha ni nini, ndio maana nikakuuliza.
Vizuri. Unajua mara nyingi napenda kukaa na wewe Fonabo. Unajua ni kwa nini? Kila ninapokuwa na wewe huwa najifunza vitu. Kwa umri wako mdogo, lakini kuna vitu vingi ambavyo unavijua. Kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu. Kuwa na umri mdogo haimaanishi wewe hujui kitu. Haimaanishi kwamba mkubwa hawezi kujifunza kwako. Hapana. Ndio maana unaambiwa elimu haina mwisho. Unaelewa? Ndio maana maisha. Basi maisha ndio kujifunza kila wakati. Unapoishi unatakiwa ujifunze kila wakati.
Lakini mimi sio mkubwa mpaka unajifunza vitu kutoka kwangu. Natakiwa mimi ndio nijifunze vitu kutoka kwako.
Kujifunza hakuna mdogo wala mkubwa. Mtu yeyote anatakiwa kujifunza wakati wowote.
Nyie Wakodombwe. Naona kuna kikao cha dharura hapa. Yaani mimi ni mama na hii ndio ikulu yangu, lakini sijui kama kuna kikao cha dharura. Yaani mimi nakutafuta kote huko, kumbe uko huku. Sasa nisikilizeni. Wewe mkodombwe mdogo wewe. Naomba uende ukaendelee na shughuli zako. Sawa? Sawa?
Ndio.
Na wewe mkodombwe mkubwa, naomba uje ndani huku. Na kipele mgongoni huku kinaniwasha, naomba uje unikune. Tumeelewana? Umenielewa? Sinaongea na wewe.
Hivi wewe una nini wewe? Yaani wewe hupendi kuona watu wamekaa tu wamerelax wanaongea mambo yao, wewe nakuumiza eti. Kwani una shida gani?
Utakuja hauji?
Bwana siji.
Hauji eh? Nisubiri. Nakuja mimi sasa. Nisubiri hapo hapo.
Mzoe mamako. Sio mzoe.
Sasa nilichokiona, hiyo sehemu sahihi ya nyinyi kukaa kuongea vikao vyenu kwa sababu chafu haijasafishwa. Ngoja mimi niisafishe. Maana vikao vya dharura huwaga vinatakiwa viwe visafi. Kwa sababu nyinyi mmekaa hapa hamtaki kutoka. Ngoja mimi niwasafishie hapa ili mkae sehemu salama, sawa?
Mwalimu, mbona Fonabo haji shule, unachukuliaje hili?
Mama Gota haingiliki kirahisi. Za saizi Mama Gota.
Salama.
Samani, hivi Fonabo ana changamoto gani? Mbona tumuoni shuleni?
Wewe kama nani? Kama nani? Alafu mimi nikajua umenisimamisha hapo nataka kuniambia vitu vya msingi. Labda uniulize Mama Gota na kuona uko hai hai, umeshikwa na shida gani? Una msiba au una changamoto gani? Unaniuliza upumbavu? Alafu yani hata nikikuangalia haufanani kabisa kuwa mwalimu wewe. Mwalimu gani wewe? Kwa hiyo unapita kila nyumba kujua matatizo, nyumba ina matatizo gani, huku kuna matatizo gani, si ndio? Au unafuatilia nyumba yangu tu? Unanijua vizuri? Yaani nitakuja nitakuchanganya wewe na huyo mkodongo mwenzio. Umenielewa?
Nishawahi kumshuhudia Mama Gota akimtandika makofi mwalimu wa kiume kwa sababu tu yule mwalimu kamfinya mwanae Gota. Leo hii unanishauri mimi niende kwa Mama Gota? Ah, kijana makweli unitakii mema.
Ukiwa kama mwalimu lifanyie kazi.
Gota, hizi nguo ulizonipa ni nguo zako za ndani. Vizuri ungezifua wewe mwenyewe.
Mama alisema kila kitu utanifanyia.
Sawa bosi.
Bwana wewe wapi? Saa hizi unataka kutoka unaenda wapi? Eh?
Nimepigiwa simu hapo na mshikaji wangu. Kuna issue naenda kufanya. Sitatumia muda mwingi sana, nageuka sasa hivi tu.
Wewe unapigiwa simu na mshikaji. Mshikaji gani anakujua wewe zaidi yangu mimi? Wewe una mshikaji mwingine zaidi ya mimi? Eh? Eti nimepigiwa simu hapo na mshikaji. We, kwa ruhusa ya nani? Na kwa nini usiniage? Kama hiyo simu kweli ingekuwa ni ya heri, kwa nini usiniage? Unanitoroka. Kwa sababu gani unanitoroka? Nisikize nikwambie. Naomba urudi ndani. Leo wewe kutoka hapa hakuna. Si unanielewa? Twende ndani ukanimalizie kazi yangu. Sina mjadala na wewe, nadhani unanijua. Tena hapa niongea kwa taratibu tu, naomba unielewe. Ndani. Naomba uingie ndani. Kwa hiyo unajifutafuta nini?
Mke wangu. Niachie basi.
Ha? Eti niachie. Sikuachii. Yaani hapa nikikuachia wewe, mguu wako, mguu wangu ndani. Ukanimalizie kazi yangu. Unategemea nani? Hey, nisikize nikwambie, sina mpango wa kutafuta mwanaume mwingine. Yaani wewe ndo mwanaume wangu na nitakufa na wewe.
Sawa, niachie basi taratibu.
Unaingia ndani uingie?
Niachie basi.
Yaani sikuachii, unaingia uingie. Yaani ukijibu tu moja nataka unaingia uingie.
Za saizi Zungu.
Salama, karibu.
Da, naona nimekuja muda ambao sio mwafaka. Ngoja niende nitarudi baadaye.
Hapana, wewe ongea tu kilichokuleta. Haina shida. Yaani umekuja muda mwafaka kabisa. Wewe ongea tu. Mke wangu nini? Nisikilize, unaingia ndani uingie?
Naingia.
Unaingia ndani. Ndani.
Zungu. Da, lakini unachokifanya sio kizuri. Kumshika mwanaume vile, kumpiga kiasi kile sio vizuri. Mimi nakushauri rafiki yangu, huko ulikofika sio sahihi.
Mama Batuli. Mama Batuli. Yaani wewe dada, kila nikwambia na kuheshimu nielewi. Yaani ipo siku ukiingia kwenye anga zangu Mama Batuli tunaona mimi mbaya. Maana nakuona yani kila muda unanifuatilia, kila muda kwenye familia yangu. Au wewe unamtaka? Unamtaka huyu baba? Mama Batuli, cheza na mimi usicheze na mume wangu. Sijui umenielewa? Sasa basi, kama leo ulikuja na vitatizo tatizo vyako, leo huduma imefungwa. Sawa? Sina huduma yoyote kwako, naomba uondoke.
Kase, kuna sehemu naenda kumwangalia rafiki yangu kisha narudi.
Doli shoga yangu, naweza ikawa una mchumba afu mimi hata uniambii.
Hamna bwana, sio mchumba wala lolote. Ningekuwa naye mchumba si ningekuambia shoga yangu jamani.
Ila kuwa makini, si unajua wanaume wa saizi eh?
Hamna bwana.
Kuwa makini shoga yangu. Haya bwana, kama unaenda nenda, tunaona baadaye.
Haya, kwa heri baadaye.
Najua ni ngumu kuelewa. Hata mimi wakati nashauriwa juu ya swala hilo la kumfuata yule mama, moyo wangu kidogo ulisita, kwa sababu sifa zake hapa mtaani ni sifa ambazo ni mbaya, kila mtu anamuogopa. Lakini kwa kuwa wewe ni rafiki yake, unaweza ukamwambia kwa maneno ya kumlainisha lainisha akakuelewa. Tukishirikiana mimi na wewe Mama Batuli, anaweza kutuelewa.
Mwalimu Kilaza, Mama Gota ni mgumu sana kuelewa. Alafu ni mkali kama unavyomjua. Taarifa zote nadhani unazo. Kuelewa itakuwa ngumu sana.
Hebu acha Mama Batuli bwana, maneno yako bwana. Usiwe hivyo bwana, hebu nenda kajiandae tuondoke. Mbona kwa hivyo? Nenda kajiandae tuondoke. Penye nia hapana njia.
Haya, Mwalimu Kilaza, ngoja tukajaribu kama atatuelewa.
Hodi. Hodi.
Dada Mzungu, huyu ni mwalimu wa watoto wetu. Amefika hapa kujua kwa nini Fonabo afiki shule.
Ah, Mama Batuli wewe kiboko. Yaani nashindwa kuelewa kwa nini nakuvumilia. Eh? Umenifuata fuata wewe ukaona hujaridhika. Kwa hiyo ukaamua uende shule, ukakutana na huyu mwalimu Kilaza huyu, mkabebana huko na upumbavu wenu mnaniletea mimi ujinga nyumbani kwangu, eti Fonabo kwa nini haendi shule? Eh? We mama wewe. Ah!
Sio kama hivyo Mama Batuli alivyosema, bali ni hivi. Hatujamisi sisi Fonabo alimu, bali imemisi shule, vile anavyokuja vile, mara anampasua pia, mara umempiga kavimba, watoto wengine wanalia, wengine wanacheka, si unajua vituko vya hapa na pale. Kwa hata dawati lake pia analokaa liko empty pale. Kwa tumemisi jamani. Kwa ndio maana tumekuja kwako hapa tunamuomba.
Eti dawati liko empty. Ulishindwa kukaa wewe? Eh? Sasa sawa. Nimewaelewa. Mimi maswali ya Fonabo kwamba kwa nini hafiki shule, majibu hayo mimi sina. Sawa? Kwa hiyo mimi nitamleta Fonabo hapa, yeye mwenyewe ndo atajibu kwa nini Fonabo haji shuleni. Sawa eh?
Basi sawa, kama unaenda kumuita Fonabo tutafurahi sana. Hilo ni jambo zuri kabisa. Na nikuahidi tu kitu, nikwambie kitu. Fonabo endapo analeta masiala na masomo, mimi nitampiga viboko 99. Maana kimoja kitakuwa cha mwalimu mkuu. Alafu nitamkumbusha wimbo mmoja unasema, asiyependa shule ni mjinga kabisa. Unakumbuka huo Mama Batuli? Sijui ulikuwa una umri gani kipindi hicho. Kwa tunaomba bwana ukatuitie.
Sawa. Ah, ila nyinyi mko vizuri. Nyinyi? Sawa, subiri nikaletie Fonabo.
Hebu mbona kawa mkarimu?
Na ni bora aje mtoto tujue shida iko wapi.
Wewe Fonabo, njoo huku unasubiriwa. Ah, Fonabo. Fonabo. Umeona Fonabo? Si mnamtaka Fonabo nyinyi? Fonabo.
Dori mpenzi, mimi nakupenda. Mbona sikuelewi? Eh? Kila siku unanizungusha zungusha tu, kila siku unanizungusha zungusha. Kwani mimi mtoto mdogo, wewe mbona tayari mtu mzima?
Mimi namuogopa mke wako, je akijua? Na mtaani hapo watu wanamjua kwa ukorofi wake.
Sasa mke wangu anahusiana nini hapo? Wewe utamwambia? Sasa mimi mpumbavu kiasi gani niende nikamwonyeshe mke wangu kwamba mimi nakuhitaji wewe? Wewe mwanamke mwenyewe namjua mkorofi hatari. Mimi nakupenda Dori. Tafadhali.
Nimewabamba. Hey. Ha! Hapa ni wapi?
Sasa nini mke wangu sasa? Eh? Unanipezesha bwana, unanizalilisha bwana barabarani, ukimniachie bwana nini?
Sogea hapa. Usinisumbue. Wewe.
Unanidhalilisha bwana, unanidhalilisha bwana barabarani bwana mzungu bwana nini bwana. Acha basi hizo.
Mimi nakudhalilisha. Nakudhalilisha wewe.
Shida nini sasa?
Shida wewe hujui? Hujui shida?
Sasa mtoto kwa nini niko naongea na nini unajua?
Ulikuwa unamtongoza, sina pesa chochote, ulikuwa unamtongoza yule pale yule. Kwa nini sijaona? Nimeuona mchoro wote huu hapa, huu mchoro nimeuona. Unaniambia nini mimi? Unaniambiaje?
Na mtoto wangu bwana nini bwana?
Twende nyumbani. Nyumbani.
Niache basi.